Mama Diamond Platnumz ameweza tena kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii imetokana tu baada ya yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ambayo inamuonesha design kama anatembea na kuambatanisha na caption ambayo watu wamesema kwamba hii caption ni kama vile vijembe kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ikumbuke kwamba Diamond Platnumz muda mfupi uliopita ametoka kutusanua kwamba anaweza siwepo kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch huko Kenya. Ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz na kusema kwamba kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi nirudi Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve. Hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalum ya EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbusha tu kuwa event hiyo itakuwa inaluka live kupitia Wasafi TV. Mlio majumbani msikose kuitazama. Akaweka emoji za kushukuru. Maanake ametoka kutusanua kwamba kwenye event ambayo inafanyika huko Nairobi, design kama Diamond Platnumz anaweza akakosekana kwa namna moja au nyingine. Sasa baada ya hivyo au baada ya kutusanua hilo, zimepita kama dakika 10 tu, Mama Diamond Platnumz naye akaamua kuposti video ambayo inamuonesha anatembea kwa mwendo wa madaha kweli kweli, akielekea kwenye gari lake, au sio? Akielekea kwenye gari lake, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Pia polepole ndio mwendo, kikubwa ni kuhakikisha, je, huyo unayemfuatilia unampata kimaendeleo? Haijalishi umetumia muda gani kufika, jipange upya. Akaweka nguvu, au sio? Hebu kwanza tutazame kwanza video ambayo Mama Diamond Platnumz ameweza kuiposti, alafu akionekana kweli anatembea kwa mwendo wa madaha, au sio? Kwa sababu anasema kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Tutazame kwanza video alafu tuje tuangalie watu wanasemaje. Sasa baada ya kuposti hiyo video, huyu hapa mtu wa kwanza anasema kwamba mwanao anarudi nyumbani, kuna matatizo ya kifamilia, alafu wewe unaposti posti ambayo hatuielewielewi. Hivi wewe mama na binti yako mna nini? Naanza kuichukia hii familia. Unaona kwamba design kama issue ambayo Diamond Platnumz bwana ambaye ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wameonekana kuguswa, kwa sababu kuna media nyingi ambazo zingine zimetoka hapa Tanzania, zingine za kule kule Kenya, mashabiki wengi ambao wameenda kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini pia kuna watu ambao wamelipia pesa kubwa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Watu wamechukua VIP, watu wamechukua VVIP, au sio? Lakini pia kuna watu ambao wamelipia viingilio vya kawaida. Wote hao maybe kwa namna moja au nyingine, kuna wengine ambao wameenda kwa shinikizo la Diamond. Kwa hiyo kukosekana kwa Diamond design kama inakuwa kama vile ni event imeharibika sasa, kwa sababu maybe kuna watu ambao walikuwa wameenda pale special kwa ajili ya Diamond. Unajua kila mmoja aga ana mtu wake ambaye anamshabikia, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba mwanao anarudi kwa sababu kuna matatizo ya kifamilia, alafu wewe una posti posti ambazo design kama hatuzielewielewi hivi. Hivi wewe mama na binti yako mna nini? Mama Diamond Platnumz kitu ambacho alikijibu ni kwamba unaichukia, maana huyu jamaa amemalizia kwa kusema kwamba nimeanza kuichukia hii familia isee. Mama Diamond akaja akasema kwamba uichukie familia yetu inakuhusu, sisi ndio tunakuchukia, naona unashoboka na sisi mpaka shume wewe. Unaona kwamba kwanza amemuita paka shume, au sio? Mama Diamond Platnumz kama nilivyokwisha kukwambiaga hapo nyuma kwamba yeye ukimwijia vibaya anakujibu vibaya vile vile, ukimwijia vizuri anakujibu vizuri vile vile. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hiyo kamwandikia Tanasha, ako na mbio na mwendo mkubwa sana na bado hana fansi wa kutosha kumsapoti na kununua hiyo EP yake au albamu yake. Unaona kwamba inabidi awe mpole au mnyenyekevu na aende mwendo wa taratibu. Anasema kwamba hata jumba kubwa halikujenga kwa siku moja, manake unajenga taratibu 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 taratibu. Sasa Mama Diamond Platnumz bwana design kama wakawa wamemchokonoa puani, au sio? Kwa sababu huyu hapa anadai kwamba Mama Diamond baada ya kusema kwamba anatakiwa mtu aende kwa mwendo wa taratibu, anasema kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano.
Watu wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch ameanza mziki sasa hivi tu, ndo ameanza kutoka sasa hivi tu, lakini inavyoonekana tayari kashatoa EP. Wasanii wengi ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu lakini hawana EP, unaona eh? Na Tanasha Donna Oketch kaweza kujibu hilo swali kwamba mziki ana zaidi ya miaka 3. Unaona kwamba ukifuatilia wimbo wake wa kwanza ameutoa miaka 3 nyuma, kwa hiyo ana muda mrefu kwenye mziki au kwenye game la mziki. Sasa design kama watu kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kaanza mziki hivi karibuni, wanakuwa wanakosea, au sio? Kwa Mama Diamond Platnumz anasema kwamba nenda kwa mwendo wa mafanikio na sio mbio za mashindano. Pia polepole ndo mwendo. Kikubwa ni kuhakikisha, je, huyo ambaye unamfuatilia unamfikia kimaendeleo? Haijalishi umetumia muda gani kufika, lakini cha msingi ni kwamba unaenda kwa mwendo wa mafanikio, au sio? Sasa huyu hapa anadai kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ndo anaonekana kukimbia, ndo anaonekana na kulupuka, ndo anaonekana design kama mwendo wake ni mkubwa sana, anafukuzia watu ambao wapo mbele yake muda mrefu, au sio? Na Mama Diamond Platnumz yeye anachomshauri ni kwamba aende kwa mwendo wa mafanikio. Kitu ambacho alikuja kukijibu Mama Diamond ni kwamba alisema kwamba nawe pia kama una shobo na sisi piga kelele. Kwamba na huyu ambaye ametoa ushauri kwamba hicho kitu ambacho Mama Diamond Platnumz kakiandika kwamba eti kinamhusu Tanasha Donna Oketch, basi huyu hapa anamwambia kwamba na wewe pia kama unataka kujiunga kwa watu ambao wana shobo na sisi, basi piga kelele, au sio? Manake ni kama onyo amempa kwamba wewe kama pia unataka kujiunga na watu ambao wanatushobokea na watu ambao wanashobokea familia ya Bi Sandra, basi piga kelele, au sio? Lakini kama we pia hautaki kujiunga na watu ambao wanashoboka na familia ya Bi Sandra, basi piga chini, basi nyamaza. Lakini Mama Diamond Platnumz bwana, hiki kitu watu wamedai kwamba amemwandikia Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni muda mfupi tu ambao Diamond Platnumz ametoka kuposti picha ambayo imeambatana na caption kwamba anarudi nyumbani kwa sababu kuna tatizo la kifamilia. Sasa tatizo la kifamilia ni lipi? Kwa sababu Mama Diamond Platnumz anaonekana ana furaha na anasema kwamba unatakiwa uende kwa mwendo wa mafanikio. Jumbe huu upo direct kwa nani? Ni watu bado hawajapata majibu, au sio? Lakini Mama Diamond Platnumz kashamaliza na yeye kashafikisha ujumbe. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Lakini kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.